Usiku wa Disemba 17 ulikuwa ni usiku wa rekodi tofauti tofauti kwa tuzo za FIFA Men's Player 2020, na tuzo ilienda kwa Robert Lewandowski kama mchezaji bora wa mwaka 2020. Kwa kocha bora, tuzo hiyo pia ilikwenda kwa Jurgen Klopp kama kocha bora wa mwaka 2020, akiwa amefanikiwa kutoa mara mbili mfululizo, kwa sababu mwaka 2019 pia yeye alitajwa kama kocha bora kwa mwaka jana. Lakini pia tumeshuhudia goli bora kwenda kwa Son Heung-min, raia wa Korea, na ameandika pia rekodi ya kuwa mchezaji wa pili kwenye bara la Asia kutoa tuzo hiyo na mchezaji wa kwanza kutokea South Korea kutoa tuzo hiyo ya FIFA, lakini pia ikiwa ni tuzo yake ya kwanza ya FIFA. Lakini pia kuna vingi ambavyo vilikuwa vimeendelea bwana usiku wa jana. Kuna kikosi bora ambacho kimetajwa mwanamichezo, na mlinda mlango golini kama kawaida ni raia wa Brazil Alisson Becker, kipa wa klabu ya Liverpool. Lakini pia tumeshuhudia hapa Trent Alexander-Arnold naye pia ameingia kwenye kikosi hiko. Sergio Ramos akidabo pale na Virgil van Dijk center half namba 4 na namba 5, Alphonso Davies akichukua upande wake mmoja huku na kukamilisha idadi ya mabeki wa 4. Lakini pia hichi ni kitu kikubwa sana kwa Alphonso Davies kutajwa, kwa sababu historia yake ya soka ni historia ambayo inasikitisha sana mwanamichezo. Ni moja kati ya washikaji ambao pia wamehaswa, tunaweza tukasema hivyo, kwa sababu alikuja kumwahidi mama yake kwamba siku moja soka litakuja kumlipa na kumletea mafanikio makubwa sana, na hatimaye ameweza kufanikisha hilo. Kutajwa kwenye kikosi cha FIFA ni kitu kikubwa sana kwa Alphonso Davies, na hii pia ndiyo mara yake ya kwanza kuingia kwenye kikosi kikubwa kama hichi ambacho pia kina wachezaji wakubwa duniani. Kevin De Bruyne kwenye safu ya kiungo, lakini tunaye hapa Thiago Alcantara, raia wa Hispania kutokea Liverpool, De Bruyne kutokea club ya Manchester City, Alphonso Davies mwanamichezo anatokea Bayern Munich, Joshua Kimmich pia kutokea Bayern Munich akikamilisha safu ya viungo, huku Messi, Lewandowski pamoja na Cristiano Ronaldo huku kwenye upande wa mauaji kabisa tumeshuhudia utatu ambao kama hii timu unakutana nayo mwanamichezo, basi inabidi ujiandae kisaikolojia kwamba sio goli 6 hapa, 7, 8, kwa mtazamo wangu, lakini wewe pia unaweza ukaniambia mtazamo wako ukoje hapa. Lakini sio tu kikosi bora kimetajwa, lakini pia tumeshuhudia record tofauti tofauti kwa Messi na Ronaldo. Hiki ni kitu cha kawaida sana, ni miaka mingi sana wamekuwa wakitajwa kwenye kikosi kama hichi, kwenye vikosi tofauti tofauti, hata Ballon d'Or wameshatajwaga sana. Lakini Liverpool ndiyo klabu ambayo imeingiza wachezaji wengi zaidi kwenye kikosi hichi kuliko timu yoyote. Liverpool imeingiza wachezaji 4 kwenye kikosi cha wachezaji 11 wa FIFA Men's World First 11, ambapo kuna Alisson Becker mlinda mlango, raia wa Brazil huyu, kuna Trent Alexander-Arnold raia wa Uingereza, kuna Virgil van Dijk pamoja na Thiago Alcantara. Kwa hiyo Liverpool ina wachezaji 4 hapa kwenye kikosi, tukishuhudia pia wakifuatiwa na klabu ya Bayern Munich, nao wameingiza wachezaji watatu, ambapo kuna Alphonso Davies, Joshua Kimmich pamoja na Robert Lewandowski, ambapo pia tumekuja kuona Manchester City yuko mmoja, Barcelona yuko mmoja, Juventus yuko mmoja, Real Madrid yuko mmoja ambaye ni Sergio Ramos. Kwa upande wa Man City Kevin De Bruyne, kwa upande wa Barcelona Messi, kwa upande wa Juventus Cristiano Ronaldo Aveiro, baba wa nne huyu. Lakini pia kwenye kikosi hiki rekodi zimewekwa baada ya kumshuhudia Trent Alexander-Arnold akiwa ni mchezaji wa kwanza wa Uingereza kutajwa kwenye kikosi cha FIFA na kikosi kikubwa sana kama ambavyo alifanya Wayne Rooney tangu 2011. Alexander-Arnold ndo amekuwa mchezaji wa kwanza kutajwa kwenye kikosi cha FIFA tangu 2011 alipotajwa Wayne Rooney, na ndiyo mchezaji wa kwanza wa Kiingereza kufanya hivyo tangu mwaka huo. Ni pia rekodi hii kwa kijana mdogo kama huyu ambaye from the scratch kabisa aliaminika na Jurgen Klopp na hatimaye matunda yameonekana. Liverpool hongera kwao kwa kuingiza wachezaji wanne kwenye kikosi. Bayern Munich pia hongera kwao kwa kuingiza wachezaji watatu kwenye kikosi. Alphonso Davies pia tunamtazama pia kwa jicho la peke yake kwa sababu ni mmoja kati ya wanasoka ambao sasa hivi wanaangaliwa pia kwa kiasi kikubwa sana. Je, unakiangalia hichi kikosi, nani ambaye amemisi hapa, nani ambaye ulitamani awepo lakini hakutajwa? Basi dondosha komenti yako. Mimi naitwa Eid Mula. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya SamMisago TV ili uwe wa kwanza kupata story yoyote ile ambayo tutakuwa tumekusogezea. We out here.